Well, Zarina Hassan ameshare na mashabiki zake sababu zilizomfanya yeye a stay low key nowadays, kwa sababu Zarina wa kipindi hiko cha nyuma sio Zarina wa sasa hivi. Kama unamfahamu Zari, basi lifestyle yake imebadilika sana sana, na watu wengi wamependa namna ambavyo amebadilika. Yaani amekuwa si mtu wa drama, si mtu wa kiki, si mtu wa mambo mengi, si mtu wa show off, si mtu wa kutaka attention sana kama ambavyo watu walikuwa wanamtafsiri awali na alivyokuwa vile vile awali. Ulikuwa unamuona kabisa kwamba ni mtu ambaye even sometimes anapenda kuzungumziwa na issue nyingine kama hizo, lakini sasa hivi amebadilika sana na kuwa motivation ama motivator, kwa maana ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye anawashauri watu, anawajenga kisaikolojia, anawafundisha mambo kadha wa kadha about life, relationship, hard working, ujasiriamali na vitu vingi sana amekuwa akivifanya. Na hata ukipitia kwenye Instagram page yake amekuwa ni mtu wa aina hiyo. Sasa hivi ana influence watu na motivate watu kwa namna moja ama nyingine. Anatamani mafanikio aliyokuwa nayo basi watu pia waweze kuyafikia kwa unajua bana, hauwezi ukaiga kila kitu kutoka kwa mtu. Yeye mtu anakupa tu vitu vichache sana, some hints, some tips, then utajua mwenyewe namna ya kujiongeza basi ili uweze kuwa mzuri zaidi ama kuwa bora zaidi kwa habari ya mafanikio. Zarina Hassan ukienda kwenye Instagram page yake amekuwa ni mtu wa hivyo. Sasa swali kubwa sana kwa mashabiki walikuwa wanauliza ni kwa nini Zari ameamua kuyachagua maisha haya hapa. Unaona? Kwa sababu hakuwa hivi. Je, ni kitu gani? Unajua hakuna kitu ambacho kinakujaga bila sababu. Sasa Zari hapa anakuambia kwamba usinione kwamba nipo kimya ama sionyeshi vile ambavyo wewe ulitegemea kuviona ukajua kwamba I'm not moving on ama ni mtu ambaye niko pale pale, siendelei, sifanye nini. Lakini anafanya haya yote kwa sababu tu ya kuepusha mabalaa mabalaa, kwa sababu vitu vingine ukiwa mwongeaji sana basi ndo mambo mabaya mabalaa yanaanza kukuandama. Kwa hiyo aliposti picha akiwa kwenye gari yake pale, alikuwa yuko kiofficial na bila shaka alikuwa anaelekea ofisini kama sio kurudi, then akaandika kwa Kiingereza chake ambacho nitakutafsiria. Just because I'm not telling my every move doesn't mean I'm not moving. Sometimes you have to withhold good news so it can remain untouched by negativity. Mompreneur always on the move. Akaweka hashtag ya forever. Hashtag ya forever anapenda sana kuitumia nowadays. Sasa sijajua kwa sababu yani ndio kitu ambacho amekichagua kwamba kwenye haya maneno yake pale aweke hashtag ya forever ama ni nini, lakini ukienda huko kwenye upande wa comments kuna comment nyingi sana. Sasa post yake amemaanisha kwamba sababu tu siwaambii kila hatua zangu haimaanishi kama sifanyi lolote. Muda mwingine inabidi ufiche mambo yako mazuri kuepukana na mabalaa. Akamalizia kwa kusema mama mjasiriamali, muda wote kuna jambo nafanya. Yani hakai tu hivi hivi, muda wote kuna mambo ambayo anayafanya. Mompreneur yeye muda wote anachakalika, lakini pia sio kwamba yani kwamba kwa sababu hatuambii zile kila hatua zake, kwa sababu kipindi cha nyuma Zari alikuwa anatushirikisha kila kitu, ndio maana watu walikuwa wanamuita mama wa show off, mara ana fake mara nini, lakini anasema sio kwamba tu yani sababu eti hatuambii ama hatushirikishi kwa kila hatua zake, yani haimaanishi kwamba ni mtu ambaye hapigi hatua ama hafanyi lolote lile, ila amerealize kwamba muda mwingine inabidi ufiche mambo yako mazuri kuepukana na mabalaa balaa ama hizi shida ndogo ndogo za mitandaoni. Zari ana experience jamani na maisha ya mtandaoni. Kwa hiyo hata kama ameamua kubaki hivi basi amefanya uamuzi wa busara, huenda amefikiria vingi sana alikotoka, na unajua kabisa sasa hivi yuko na miaka 40 nayo ambayo ametimiza juzi kati hapa 41. Yes, kwa hiyo unamuona kabisa ni mtu ambaye tayari, yani na kuna siku aliandika kwamba kadri anavyozidi kukua ndio kuna vitu ambavyo anaviona kwa mbali zaidi ama anavifahamu na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ameamua tu yeye mwenyewe, yani kadri anavyozidi kukua anaona kabisa kwamba anatakiwa aepukane na drama, aishi maisha haya hivyo, yani kwamba anachohitaji ni peace tu katika familia yake, amani, kuambatana na watu wazuri, hivyo apunguze kabisa zile drama. Na siku za hivi karibuni kwenye Instagram page yake alishare na sisi ujumbe, alikuwa anashauri watu hapa, alikuwa anawashauri watu kwamba usitumie muda wako vibaya, nguvu zako na hiyo na nilia yako hiyo. Yani hapa alikuwa anazungumza na wasichana kwamba wanaweza kwa kufikiria kwamba una tabia mbaya, lakini yule mwanamke mwenye nguvu, mwanamke wa shoka, Always huwa anakuwa na mipaka lakini na viwango. Kwa alikuwa na ushauri wa dada kwa maana kwamba usitumie muda wako vibaya. Huo muda ambao unautumia huo utakuja kujutia baadaye, na hizo nguvu zako na hiyo nanilia yako hiyo, kwa kutumia vibaya hivyo vitu vyako. Kwa sababu strong woman have boundaries and standards. Kwamba strong woman, mwanamke mwenye nguvu, mwanamke shupavu huwa ana mipaka katika kila kitu ambacho anakifanya. Mwanamke shupavu huwa ana viwango vyake katika utendaji wake wa kazi, katika vitu vingi sana. Ni kila mwanamke anatakiwa awe hivyo. Ndio kitu ambacho kwa anajaribu kutuambia Zari. Leo hii anatuambia kwamba sio kwamba yupo kimya, hatushirikishi kila hatua, kwamba ni mtu ambaye kwamba unahisi kwamba hana chochote anachokifanya ama hana mafanikio ama hana nini, vyovyote vile unavyofikiria, kwamba sio kwamba hafanyi chochote, ila tu muda mwingine inabidi afiche mambo yake mazuri ili kuepukana na mabalaa. Lakini yeye ni mama mjasiriamali na kila mara kuna jambo ambalo analifanya. Unaona, comment ni nyingi sana. Huyu hapa alicomment akasema 40 plus is still young, na alikuwa anamaanisha miaka 40 jumlisha 1, lakini bado ni mdogo. Kuna huyu mwingine alicomment akasema frame 3 is my fav and yes, the caption and I yes the caption. Yani anamaanisha kwamba hiyo slide namba 3, kwa sababu hapa kwenye picha za Zari kuna slide kama 4 hivi. Kwa hiyo amemaanisha kwamba hiyo slide ya 3 ndio picha yake pendwa kabisa, lakini pia ameelewa maneno kwenye hiyo caption. Zari akamjibu akamwambia thank you sis. Mwingine alicomment hapa akaweka vimoji vingi, alimwambia tell us Zari the boss lady. Unaona, Zari akamwambia na boss. Lakini mwingine hapa alicomment akasema thank you, that's how things can work nowadays. Huyu hapa anasema my favorite celebrates. Huyu hapa anasema our national in-law Zari the boss lady Mama T. Hapa amemchokoza kwamba akimwambia kwamba ni mkwe wa taifa. Zari akamjibu akamwambia it has been, yani it's been 4 years, let it go. Amwambia imekuwa miaka 4 sasa, hebu iache ipite, kwa maana kwamba ili hiyo kwamba our national in-law ama mkwe wa taifa haiko sasa hivi, ilikuwa ni miaka 4 iliyopita. Kwa sasa hivi hahitaji kabisa hayo mambo, let it go. Mwingine hapa alikuja akacomment akamwambia straight moves baby, no announcement. Zari akasema you already know. Unaona, mwingine hapa akaja akacomment akasema mwingine hapa alikuja akacomment akasema acha tusifu uumbaji wa Mungu jamani, huyu dada ni mzuri, watoto watano sijui 4 lakini yuko hivi. Huyu hapa anasema Mungu azidi kukutunza mama, kila nikutazamapo napata nguvu ya kutafuta pesa. So unaona, hakuna kitu kizuri kama kuishi maisha ambayo yana inspire watu, kwamba watu wakikuona kuna vitu ambavyo na vigeni kutoka kwako, sio kuluze. Ni vyema sana mtu akikuona basi awe kuna vitu ambavyo anajifunza kwako, kwamba da, nikimuona huyu mimi yani napata shauku ya kuchakalika kutafuta pesa, na mimi nikimuona huyu kuna jambo ambalo analifungua, nikimfuatilia, nikimtazama, naona kuna vitu kabisa ambavyo najiona mimi katika ulimwengu mwingine. Kwa Zari ndo mtu amekuwa mtu wa namna hiyo ama wa aina hiyo siku hizi. Watu wakimtazama, watu wakimfuatilia, kama huyu anakuambia kwamba Mungu azidi kumtunza, anamwambia Zari, kwa sababu kila mtazamapo Zarina Hassan anapata nguvu ya kutafuta pesa. Haya mwenzangu, sijui ukimtazama Zarina Hassan unamuona kama nani? One, huyu hapa akasema kwamba akili pesa wewe. Mwingine akasema I have learned a lot from you, Iron Lady, the one and only. Huyu hapa anasema every day we are learning something from your words. Thank you for teaching, encourage advice. Unaona? Mwingine anasema kwamba kila siku tunajifunza, najifunza kitu kupitia maneno yako, yani kwamba tunajifunza vitu kupitia maneno yako, lakini mafundisho yako, ushauri wako na hamasa zako. Mwingine hapa alikuja akasema jamani, huyu dada ni wa kuigwa, baadhi ya vitu binafsi yangu navutiwa na natamani wanawake tungepambana kama huyu, hakuna maisha mengine, hivyo alivyo ndivyo tunavyomuona. Sasa tusibaki kusema ni mitandao, akati hayo ndio maisha. Akamaliza hivyo. Aha, haya sasa comment ni nyingi sana, wengine wameendelea kumsifia Zari, lakini all in all Zari anakuambia kwamba just because I'm not telling my every move doesn't mean I'm not moving. Yani kwamba sio kwamba hazungumzii mambo yake sasa hivi, hazungumzii kila hatua anayoitaja, hatuambii chochote kuhusiana na yeye, kwamba haimaanishi kwamba hafanyi lolote, Ama hapigi step ama hana mafanikio, ila tu ameona anyamaze kwa sababu yani anaficha mambo yake. Yani muda mwingine inabidi ufiche mambo yako mazuri kuepukana na mabalaa. Lakini yeye ni mama mjasiriamali na kila siku ana move, kila siku ana jambo la kufanya. Hebu drop comment yako niambie kutokana na comment za watu wengine hapa kwenye hii caption ama kwenye hii post ya Zari kumwambia kwamba kuna vitu ambavyo wanavigeni kutoka kwake, wanajifunza vingi kila wanaposoma maneno yake, kila wakimtazama wengine wanapata hasira ya kutafuta pesa. Je, wewe ukimtazama Zari ni kitu gani kinachokuja akilini mwako, ama ni kitu gani ambacho nakitamani, ama ni kitu gani ambacho Zari anakuinspire nacho? Lakini kutokana na haya maneno yake hapo, una kipi cha kuzungumzia hapo? Hebu drop comment yako niambie. Lakini kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii na kutana on notification bell. Usahau kushare, usahau kulike, usahau kucomment. Mary Joseph.